Siku ile nilipokuwa naomba kura ya governor, nilikuja mpaka hii shule, nilikuja mpaka ya sehemu hii yote, mpaka Chepkemel, mpaka wapi, kila mahali. Lakini watu wa Uasin Gishu walinipatia kura, haikujaa. Sawa sawa, kura ilikuwa nusu. Sawa sawa. Hata hivyo, kwa hiyo nusu nasema asante. Hiyo nusu ndio imefanya rais akaniona akasema huyu jamaa si mbaya, ako na network, ndio akanifanya nikuwe ambassador. So nimekuja kusema asante, na nimekuja hapa kwa wakati mwema, sababu ni wakati wa kuongelesha hawa vijana ama hawa wanafunzi. Masomo ni kitu ya maana. Nilipoangushwa kwa kura, nikaamua nianze kitu inaitwa Ambassador Bitok Foundation, ambaye ina support wanafunzi, ina support wa secondary na ina support wa university. Ingawa nilianguka kura, nimesema wacha nirudi nishike mtoto. Alafu 2017 ikifika mtaniangusha tena. Mara hii mtanipatia ama namna gani? Saa hii tukiongea niko na wanafunzi 20 ambaye mimi nasomesha. Nataka kusema kuna mambo mengi naendelea kwa nchi sasa. Nataka kuomba jamii za wenye wanakaa pande karibu na boda, mkae kwa amani. Tunataka watu wakae kwa amani, hatutaki mambo mingi. Tunataka watu waheshimiane. Tukienda kwa kura, tupige kura vizuri. Sawa sawa? Ama mnasemaje watu wa area hii? Tunataka watu wakae pamoja, watu wapendane, wakae majirani vizuri. Lakini tunaamini sasa viongozi wa area hii, watu ambao wanaomba kura, tutake mambo ya incitement. Nakuja kuambia watu wengine, oh, mimi ni ya hii kabila, oh, usipende hii kabila. Tunataka watu wakae kwa amani. Hiyo ni ombi letu kutoka serikali kuu. Na ikifika mwaka ujao, hata mimi labda ndakuja. Sasa sirimbi haijapigwa. Lakini mara hii mkifanya mimi nikuwe governor, pesa yote hata hakuna sumuni itarudi Nairobi. Sawa sawa? Pesa yote itabaki wapi? Na mtapata share yenu kama watu wa Murkusi. Nimesema tu wacha tukae pamoja kwa amani. Wacha tuongeleshane vizuri. Tujenge hii taifa letu, tujenge hii kaunti ya Uasin Gishu, tujenge hata kwa hao viongozi ambao wanaomba kura, mjumbe, women rep, tunataka kuwaambia waombe kwa amani. Hao wananchi wanajua nani watapatia kura. Si ni sawa sawa?
Karibisha hapa siku ya leo sisi wazazi, wageni na wanafunzi mbalimbali yupo. Kwa hivyo kwa fursa hii nitamkaribisha.
Okay, all protocol observed.